Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, Mwijaku amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuzungumza swala ambalo linamuhusu msanii Harmonize. Kama ambavyo tunafahamu, Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anasupport sana mziki wa msanii Harmonize, lakini pia vile vile anasupport sana mziki wa msanii Alikiba, na mtu ambaye Mwijaku basi hamkubali na wala pia hamsapoti kazi zake basi ni msanii Diamond Platnumz. Na Mwijaku anakuambia bana, yeye hawezi kabisa kumsapoti msanii Diamond kazi zake kwa sababu tu anadai msanii Diamond mara nyingi sana anatumia uchawi katika sanaa yake ya muziki, na ndio maana watu wengi sana wanamuona msanii Diamond anapata mafanikio makubwa, lakini Mwijaku anakuambia bana, Diamond anatumia uchawi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia zile story ambazo zilikuwa zikizungumzwa mtaani kwamba msanii Diamond bana ni mwanachama wa chama cha Freemason, basi Mwijaku hilo swala aliwahi kuthibitisha wazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond bana sio mtu kabisa na sio mtu wa kusema unataniana naye kwenye mitandao ya kijamii. Sasa jambo ambalo Mwijaku siku ya leo ameweza kulizungumza bana, tumeweza kuona ni kwa muda mrefu tu msanii Harmonize amekaa kimya kwa kiasi kikubwa sana mpaka kufikia hatua wiki iliyopita aliweza kuachia ngoma yake mpya ambayo ameweza kumshirikisha mwanadada Abby Chams na ngoma hiyo ya Lala, na kwa sasa hivi imeweza kwenda mbali kidogo, imeweza kupata views milioni 1.4 kule katika ukurasa wa YouTube. Sasa unaweza kuona ni kazi nzuri ambayo msanii Harmonize ameifanya, lakini sasa Mwijaku namna ambavyo ameamua kuzungumza siku leo ni kama vile ameamua kumponda msanii Harmonize na kuweka mbali ule urafiki wao na kuamua kutaka kumwambia ukweli ili mradi tu msanii Harmonize aweze kujirekebisha. Moja, kwanza kabisa Mwijaku ameweza kumshauri msanii Harmonize kwamba kitu ambacho amekosea katika maisha yake bana ni kugombana na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu Mwijaku binafsi anakwambia yeye ni chawa kweli ambaye anamsupport sana msanii Harmonize katika swala zima la muziki wake, lakini anakwambia anapoona kuna makosa ambayo msanii Harmonize ameyafanya basi ni lazima tu atamwambia ili mradi tu msanii Harmonize aweze kurekebisha na mambo yake yaweze kwenda sawa. Na Mwijaku kitu ambacho anakuambia bana, anakuambia kabisa kwamba Harmonize bila kwenda kumuomba msamaha msanii Diamond Platnumz basi hawezi kabisa kufanikiwa katika maisha yake, kwa sababu anakuambia mtu ambaye amesababisha mpaka leo hii msanii Harmonize ameweza kufahamika au ameweza kuwa pale ambapo alipo kwa sasa hivi, amemiliki record label yake ya Konde Gang, basi ni msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia safari ya muziki ya msanii Harmonize ilikuwa ni ngumu sana. Haya tuliweza kushuhudia alipita hata katika namna fulani hivi ile zile searching za Bongo Star Search, tuliweza kuona na kushuhudia Madam Rita, Master J walimwambia bwana we jamaa hujui kuimba, nenda kafanye kazi zingine, kama ni machinga basi nenda kaendelee kuwa na umachinga, lakini haujui kitu chochote. Lakini Harmonize kukata tamaa na baadaye akakutana na msanii Diamond. Diamond akaweza kumuelekeza ni kwa namna gani wanaweza wakafanya kazi ya muziki, ni kwa namna gani anaweza akamuelekeza na kakaa sawa, na mpaka leo hii msanii Harmonize anaweza kuimba, anajua ni kwa namna gani anatakiwa kufanya kitu kizuri katika muziki. Yote hiyo ni kwa sababu tu msanii Diamond basi aliweza kumpa mbinu zote za katika sanaa ya muziki, lakini pia aliweza kumuonesha ni kwa namna gani anaweza kufanya jambo lolote katika swala zima la kimuziki. Mpaka leo hii msanii Harmonize hapo aliposimama, basi tunaweza kusema msanii Diamond Platnumz ana nguvu nyingi sana ambazo amezitumia kwa msanii Harmonize. Ukiangalia hata kile kipindi akiwa katika record label ya WCB Wasafi, bana, unaweza kusema wao, msanii Diamond Platnumz anastahili maua yake, anatakiwa apewe maua yake kwa sababu tu ameweza kuibua kile kipaji ambacho wakina Master J, wakina Madam Rita hawakukiona kwa msanii Harmonize, na baadaye wakamkatisha tamaa kwamba wewe jamaa hujui kuimba, embo nenda katafute kazi zingine, lakini Diamond akaweza kukiinua kile kipaji ambacho kilikuwa ndani ya msanii Harmonize, na mpaka leo hii tunafahamu msanii Harmonize yupo katika sanaa ya muziki na anafanya vizuri. Yote hiyo ni kwa sababu tu ya msanii Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku ameweza kumkumbusha tu msanii Harmonize kwamba unatakiwa basi kwa sasa hivi kuweka sawa na msanii Diamond Platnumz. Ukiangalia msanii Diamond ni msanii ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri sana katika sanaa hapa ndani ya Tanzania, lakini pia ametoka mbali zaidi. Kwa sasa hivi anafanya kolabo na wasanii wakubwa wa nje ya nchi, na unaweza kuona ni kwa namna gani basi amepanua uwanja mkubwa sana wa sanaa yake ya muziki. Hivyo basi Mwijaku akaona ya nini bwana niendelee kukaa kimya na huku namuona kijana wangu anapotea, ameweza kumpa ushauri wa bure kabisa. Lakini sidhani kama itakuwa ni rahisi kwa msanii Harmonize kuanza kushuka chini kwa msanii Diamond na kumuomba msamaha kwa Kwamba brother nisamee, niliteleza na namna gani vipi, kwa sababu Harmonize alizungumza maneno mabaya sana kwenye mitandao ya kijamii pindi ambapo alitoka katika record label ya WCB na wakagombana na msanii Diamond, akaanza kutoa siri za record label ya WCB, akaanza kuzungumza madhaifu mengi sana ambayo Diamond Platnumz yupo nayo, na sisi tunajua kabisa kila binadamu ana madhaifu yake, lakini Harmonize na yeye pia akaamua kumchafua msanii Diamond kwa kiasi kikubwa sana na kuanza kudai yule jamaa bwana ni mbinafsi, yule jamaa hapendi mafanikio ya mwenzake, na aliponiona tu mimi natoka WCB akajua kabisa labda nitampindua kimziki na namna gani vipi. Yani mambo alikuwa ni mengi sana na Harmonize alizungumza kwa uchungu sana, lakini lile swala ni kama vile halikuwa lizuri, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumsaidia msanii Harmonize katika sanaa yake ya mziki, hatukutegemea angeweza kuzungumza maneno yote yale kwenye mitandao ya kijamii. Ni bora tu angekaa kimya. Ameweza hata kushindwa na msanii Mbosso Khan. Mbosso Khan ni msanii ambaye ana umri mdogo, lakini aliweza kuona msanii Diamond alipaniki na baadaye kuanza kubishana naye kwenye mitandao ya kijamii, lakini Mbosso alikuwa anatumia busara sana na kuanza kumwambia bro, na kuheshimu bro, siwezi kuzungumza mambo ambayo tuliwahi kupitia mimi na wewe, basi ishie hivyo tu. Mbosso alitumia busara sana, lakini Harmonize aliendeshwa na hisia na kuanza kuropoka kwenye mitandao ya kijamii kumchafua msanii Diamond huku na kule, na baadaye kufikia hatua Diamond akamwambia uniwezi kipesa, uniwezi kiserikali, uniwezi kiuchumi na kiuchawi pia alimwambia huniwezi kabisa. Sasa unaweza kuona huu ni ugomvi mkubwa sana, kwa sababu mpaka mtu anakuambia uniwezi kipesa, uniwezi kiserikali, uniwezi kiuchawi, bana, ni kama vile alikuwa anamtishia hivi msanii Harmonize. Lakini Harmonize yeye binafsi anakuambia mimi Makonde Chale, kwamba nina chale mwili mzima na nimejilinda, huwezi kunifanya chochote. Lakini tunaweza kusema unaweza kuona mafanikio ya msanii Harmonize kwa sasa hivi yamepungua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia record label yake ya Konde Gang hakuna msanii yoyote ambaye anaitumikia hiyo record label. Baada tu ya msanii wa mwisho Ibra kuondoka katika record label hiyo, hakuna msanii ambaye anatamani kuingia katika hiyo record label ya Konde Gang, kwa sababu tu anajua nikiingia katika record label ya msanii Harmonize hakuna chochote ambacho nitakipata zaidi ya maumivu tu. Wasanii wengi sana walikwisha sajiliwa katika hiyo record label na baadaye wakaona hakuna faida yoyote na wakaondoka. Sasa unaweza kuona ni kama vile Harmonize anapata hasara katika hiyo record label yake. Amefungua lebo kubwa, ofisi ni kubwa, lakini hakuna wasanii ambao wanaifanyia kazi hiyo lebo. Na kama ambavyo tunajua lebo inaendeshwa na wasanii. Wasanii wanapokuwepo katika lebo wanafanya mziki, wanafanya kazi, baadaye bosi ndipo anapata pesa. Sasa lebo kama haina wasanii hakuna chochote ambacho msanii Harmonize anakiingiza. Kwa sasa hivi Harmonize amebaki tu kuimba mziki, hakuna biashara nyingine yoyote ambayo anaitegemea zaidi ya kuimba mziki na kuwa ambassador labda katika makampuni, akiwa balozi katika makampuni mbalimbali, labda ndo huenda anapata pesa kupitia kuwa balozi wa hayo makampuni. Lakini Mwijaku ameweza kutoa ushauri wa muhimu. Harmonize, unatakiwa kumuomba msamaha msanii Diamond kwa sababu tu ni mtu ambaye amekutoa chini, amekupandisha juu, hivyo basi haukutakiwa kuzungumza vibaya kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kile kipindi. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.